Suzi, umewezaje? Yaani umewezaje kumfanyia mamako unyama kama huu? Hmm? Unawezaje? Suzi, unanikaba. Unaniumiza Suzi.
Imekuwaje Sandra anajua? Kwa nini umemwambia Sandra?
Suzi, unaniumiza. Suzi.
Wewe Sandra si ndugu yako eh? Sandra si ndugu yako. Ndio maana umemwambia kila kitu. Sasa.
Mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Pokea. Msaada! Msaada!
Joni, katika siku mbaya kwako, basi ni leo.
Suzi, acha kabisa huu ujinga unaotaka kuufanya hapa. Unanielewa?
Usinitukane Joni. Wewe ndio umefanya nifanye yote haya. Labda nikukumbushe kidogo. Kabla ya Sandra kuja hapa, ulikuwa na mimi. Lakini baada ya kuingia tu ndani, ukanisahau. Mabadiliko yalianza wewe na familia nzima. Mlinichukulia kama mfanyakazi tu ndani. Lakini sio kweli. Tofauti na kufanya kazi, nilikuwa nakupenda. Na wewe unanipenda. Hata kama hujawahi kunitamkia, lakini nilikuwa nalijua hilo.
Mimi nilikuwa nakuchukulia kama rafiki tu, na si vinginevyo kama ambavyo unafikiria.
Urafiki gani unaozungumzia? Urafiki wa kunishikashika? Ha? Urafiki wa kukaa chumbani peke yetu? Labda mimi sijui unazungumzia urafiki gani. Urafiki wa kukisi. John, mimi nilikuchukulia wewe kama mpenzi. Kama mpenzi wangu. Na ndio maana nilikuwa nipo tayari kwa chochote. Ufanye chochote kile na nisikuulize.
Okay. I'm sorry. Lakini mimi sikuwa na lengo baya na wewe.
I'm sorry. Unafikiria I'm sorry yako inaweza ikabadilisha kila kitu? Au nikawa yule Suzi wa mwanzo? Hebu nisikilize John. Maisha yangu yameshaharibika. Nimepoteza kila kitu. Mikono yangu imemwaga damu za watu wengi sana. Sasa nisikilize kwa makini. Kama unataka niishi kwa amani, naomba utoe hicho kiumbe kilichokopo kwa mpuzi mwenzio. Then nitoe uhai wake hapa hapa mbele ya macho yako.
Suzi, hautaweza kufanya hivyo. Nakwambia hautaweza kumfikia Sandra kabla hujafikia kwangu. Kwa hiyo kama unataka kumuua au kumfanyia chochote kibaya, inabidi uanze na mimi alafu ndo ufike kwake.
John, unadhani nashindwa kukuua au? Mbona kama unanichekesha? Nitaanza na huyu kipenzi cha roho yako, alafu nitamaliza na wewe. Kwa sababu hata nikikuacha utanipenda, utanichukia tu. Huwezi kunipenda zaidi ya kunichukia tu. Na labda nikwambie kitu cha mwisho. Yule mtoto nilosema ni wako, hakuwa wako. Usishtuke, kwa sababu hata marehemu mama yako analijua ile. Sijui alijuaje, ila nahisi hata wewe unalitambua hilo, kuwa yule mtoto ni wa King.
Nilikusingizia hivyo ili Sandra akae mbali na wewe.
Wewe ni mshenzi, mpuzi.
Oh, usipaniki. Nilimdanganya hivyo John kwa sababu nilitaka niamini tu. Kiukweli ile siku sikulala naye. Ilikuwa ni drama tu. Na nilifurahi sana ulivyoumia baada ya kuona mimi nina mimba ya kipenzi chako. Uso wako ulikuwa na mikunjo na nilifurahi sana kukuona upo vile. Lakini nikwambie kitu Sandra, sijawahi kuwa na furaha hata nikiwa naye, kwa sababu muda wote tu alikuwa anakuwaza wewe. Na hapo nikazidi kuchanganyikiwa. Nikaamua kufanya mpango mwingine, kushirikiana na mama yake John, kutoa mimba yangu mwenyewe. Semeni alinipa vidonge, na kwa vile nilikuwa sitaki, nikalazimika kuitoa. Mwisho wa siku msala ukakuangukia wewe.
Nilijua tu wewe si mama bora, ni mshenzi Suzi. Sura yako na roho yako haziendani kabisa.
Sandra, sijamaliza. Tuendelee na story. Nilizidi kuwachonganisha wewe, John na Semeni, lakini kila nilichopanga hakikufanikiwa. Mwisho wa siku chuki ikatawala. Nikawa natamani uondoke ndani ya nyumba hii.
So ina maana kila ugomvi ambao ulikuwa unatokea humu ndani wewe ndio ulikuwa nyuma yake, si ndio?
Ndiyo. Hivi unajua kutekwa kwa Sandra ni mimi ndiye nahusika? Tena wewe una bahati, kwa sababu tulipanga kukuua na kukutupa mbali sana, wewe pamoja na Winnie.
Suzi.
Tulia wewe. Unataka kusema nini? Hivi unajua hata mimba ya Sandra ni mimi ndiye nilihusika. Tena nilimtoa bila ganzi.
Wewe
Na kuhusu hospitali, mimi ndiye nilihusika kubadilisha majibu, kusema kwamba Sandra ana kizazi. Lakini kiukweli na kiuhalisia, mimi ndo sina kizazi. Nimemuua mama yangu kwa sababu alikuwa anataka kusema ukweli. Alikuwa hataki kunisikiliza. Na tena pia mimi ndio nilimuua
Kwa nini Suzi?
kwa sababu alikuwa kelele sana. Alikuwa anataka kusema ukweli pia, na mimi nilikuwa sitaki hilo. Mimi ni muuaji. Nimeua watu wengi sana, na hii yote ni kwa ajili yenu. Sasa basi, na nyinyi mnatakiwa muolewe, kwa sababu sitafurahi kuwaona mkiwa hai ikiwa kila kitu mmeshakijua.
Sandra, afadhali umepokea. Yaani hata sijui nisemeje. Yaani kiufupi tu, Suzi ameshajua kila kitu. Na hivi ninavyokuambia, nahisi anakuja huko. Mimi amenifungia hapa ndani. Yaani amejua kila kitu. Kwa kaa kwa tahadhari. Wewe kaa tu kwa tahadhari.
Upo chini ya ulinzi kwa makosa ya mauaji na kesi ya utekaji na jaribio la kutaka kuua. Tuonyeshe mwili ulipo. Ni nani anayegonga? Fungua mlango. Huyu ni nani?
Mimi ni mama yake mdogo. Afadhali hata mmekuja. Angeniua huyu.
Wewe binti, tuoneshe mwili ulipo. Elekeza mwili ulipo.
Onesha mwili ulipo.
Naonesha.
Ah, onesha.
Nahisi sijui ni hapa.
Mwanamke mzima unakuwa mkatili namna hii? Sasa unaenda kuozea jela